Waandishi wa habari, kama mlivyoona, tumekuja mahakamani leo kwa kesi ya viongozi wetu ambao ni 17 ambao wameshtakiwa kwenye mwendelezo ule ule wa kesi za kutengeneza, kesi za kubumba, za kujaribu kuintimidate Watanzania wasidai haki zao za kisiasa, haki za kupata uchumi, haki za kupinga ufisadi kwenye nchi hii, haki za kudai elimu bora kwa watoto wao na haki nyingine zote ambazo tumepewa tangu mwaka 1992 na katiba yetu baada ya kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Hapa mahakamani penyewe mmeona na natumai mmepata picha. Mahakama yenyewe imegeuka kama kituo cha polisi. Mtu yoyote anapokwenda mahakamani anapaswa kuwa na hisia za kupata haki. Lakini hapa unaona ni eneo ambalo sasa linaonekana kama ni tuko kwa RPC. Kila mtu anatoa amri zake. Huyu askari anakuja anakuambia hapo usisimame, huyu anakuambia hapo usikae. Mabenchi ambao walipaswa kuja kukaa wananchi na viongozi na ndugu wa wanachama wanaoshikiliwa, karibia asilimia robo tatu yake yamekaliwa na polisi waliovaa nguo za kiraia. Kwa hiyo this is a police state. Hili ni dola la kipolisi la kidikteta ambalo lengo lake ni kutisha watu, kuonea watu na kupoka haki za watu. Sisi kama chama na kama viongozi wetu, kama mlivyoona, tutapeleka nguvu zote tulizonazo za kisheria. Ndio maana hapo wamekuja mawakili wanne katika kuhakikisha watu wetu wanapata haki inayostahili. Lakini vile vile mmesikia kama ilivyokuwa kwenye kesi ya Mheshimiwa Lissu na kesi nyingine zote, watu wanaopaswa kukamata wakiwa wamepeleleza, kwa sababu unapokamata mtu ina maana unamfungulia kesi, una ushahidi tayari, umeshafanya upelelezi. Wanatuambia upelelezi haujakamilika. Maana yake nini? Ulimkamata kwa hisia. Yaani unakamata mtu alafu ndio unaanza kupeleleza. Unapeleleza ukiwa naye ndani. Unapeleleza nini? Maana yake hilo tukio ulilomshtaki nalo ni lipi hasa? Kwa sababu unapaswa, unapomshtaki mtu una kila kitu mkononi kwako, uruhusu sasa watu wengine wachukue nafasi kupima hicho unachoita kama ushahidi wako, kama kina mantiki, kina logic, ili kiweze kwenda kwenye processes. Unapokamata mtu na kuendelea kumkalisha ndani kwa kumpa kesi kubwa ambazo zina dhamana, unaumiza familia yake, unaumiza chama, kwa sababu hao ni viongozi wa chama, unaharibu uchumi wake. Vile vile wewe sio Mungu. Unakamata mtu unakaa naye hata kwa siku moja, baadaye kesi inakwenda inakufa. Una nguvu ya kuongeza siku yake hiyo uliyoipoteza, kama ni siku moja, mbili, tatu, ili maisha yake hapa duniani umuongezee hizo siku? Hapana. Hii ndiyo sababu ambayo tumekuja tunawasihi wa Tanzania kwamba tuongeze nguvu zaidi ya kuhakikisha tunafanya kazi za chama ili tuondoe hawa watu madarakani. Wameshindwa masuala ya kiuchumi, wameshindwa masuala ya kiuongozi, wameshindwa masuala ya kiraia, namna ya kusimamia serikali, wameshindwa kila kitu. Hakuna maji, hakuna barabara. Leo mimi nimetoka Tarime, hiyo barabara ya kutoka Ramadi unakuja hivi mpaka Mwigumbi ni mashimo matupu. Hawana wanachoweza. Wanachoweza ni kujaribu kutuintimidate turudi nyuma. Na mimi nawaambia wanachadema, hakuna kuogopa. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele.
Mashauri manne kati ya hayo yameahirishwa mpaka tarehe 17 mwezi wa 8, na hoja ya jamhuri ni kwamba hawajakamilisha upelelezi. Na tunashangaa unaweza ukamata mtu na ukamleta mahakamani ukampa kosa kubwa kama hilo la ugaidi wakati upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo inaleta kichekesho kidogo kwenye masuala ya kisheria, kwa sababu kile kilichokufanya ufanye uamuzi kwamba makosa haya ni ya kigaidi, maana yake ni kwamba ulikuwa umeshafanya some sort of investigation, halafu unakuja mahakamani unasema upelelezi haujakamilika.